Tumerudi kitovu cha hoja. Hapa zizungumzwa hoja, ndugu zangu.
Mm.
Na hoja yetu leo tuko kwenye taaluma ya watu.
Mm.
Ushawahi kuwaza kwamba tulikuwa tunazungumza hapo kuhusiana na surgery ambayo upasuaji huo wa kurekebisha matiti. Kutolea mfano pia upasuaji pale wa kuwekewa uume. Yote ni katika mwili wa binadamu.
Eh,
Wakati fulani hapo ndugu yetu Msechu alikuwa anatumia puto lile kupunguza tumbo kubwa.
okay.
Yote kwa yote binadamu kuna muda anajitafutia comfortability.
Mm.
Yaani mwili wake, kuna mwili anakuwa na utamani auone kwenye mwili wake lakini haupo. Kwa hiyo anautafuta mwingine. Ipo hiyo lakini
Hii lakini pia nyingine ni ishu ya ambayo sio kwa hiari yake mwenyewe.
yes, na nilikuwa nakuja huko kwamba nyingine imekaa kimatibabu zaidi kwamba inalazimika iwe hivi.
Okay. Matibabu. Mm.
Wala kwa mtu ambaye yeye kwa hiari yake tu mimi nataka nifanane na Ted.
Mm.
Huyo ni moja nilioanza nayo.
Anaenda kuchonga pua. Basi.
Sawa, nikupata kapua kama ka fulani wale. Chonga kwa wale. Pate
Mimi huwa nawaza kwamba au hakunaga maumivu.
Sasa unaambiwa urembo una gharama.
kwa hiyo kutafuta uzuri kuna gharama.
Gharama.
Sasa bwana, bado tunapiga hatua kwenye eneo la afya hapa nchini. Na kuna kipindi niliwahi kuzungumzia kidogo kuhusiana na medical tourism hapa, na nikasema kwamba yapo mataifa ambayo yanatokea huko kwao kuja kujifunza kwamba mnafanyaje fanyaje nyinyi, mbona kama mnapiga hatua zaidi. Muhimbili tumesikia pale, Benjamin Mkapa tumesikia, Bugando nao wameanza kufanya upasuaji rekebishi wa uso.
Mm. Okay.
Ehe, na wameipiga kwa wagonjwa 15 waliokuwa na hitilafu mbalimbali zikiwemo kuzaliwa nazo, majanga ya moto na ajali, jambo ambalo linatajwa sasa kwamba linarejesha tabasamu kwa watu hao.
Okay, labda wale ambao wamepata majeraha usoni, labda ajali wakashonwa
Nipe uelewa kidogo.
Maybe
au moto, wanapiga msasa, unabaki kwenye ngozi
Oh, wanapiga msasa au inakuwa?
sasa kitaalamu sasa.
yako ile ya zamani. Kitaalamu.
Wa namna sasa hiyo ni ile ambayo tumesema inalazimika kuwa hivyo. Lakini maana kama ikianza hivi maana wa hiari wanakuwepo pia.
Kuna wale wa hiari sasa.
Yeah. Sasa make nachojaribu kwa kama kuna, unajua kuna wakati mwingine ukijiangalia kwenye kioo unahisi kama sura imepinda hivi. Unaweza ukaipeleka pale Bugando.
Bugando. Ukainyosha.
Mm.
Inawezekana kama sasa una wenyewe wa kuangalia kwamba
Anasema kweli.
Kwamba imepinda au maana na wewe unaweza ukawa unajiangalia kumbe unajiangalia vibaya.
wewe unahitajika ufanye.
Uko sawa.
Na unaweza
Au kuna wengine tu unakuta, yani unakutana mtoto watoto anakimbia kweli. Sura inatisha. Hiyo
Yaani watoto wako wakukimbia?
si wa kwako wanaweza kukuzoea.
mtaani wako watakuzoea.
Wa mtaani.
Wa mtaani ukisema abujubuju kwa mtoto.
Wale.
Mtoto analia.
Ngoja tumsikie mtaalamu kwanza.
Kambi maalumu ya upasuaji wa kasoro ambazo zinakuwa usoni.
Ndio.
Wagonjwa wengi ambao tumewafanyia walikuwa na kasoro ambazo wamezaliwa nazo. Kambi hii tumeshirikiana pamoja na wenzetu wa Operation Smile, lakini pia na chuo cha KUHAS. Katika kambi hii tumefanya screening, uchunguzi ya wagonjwa 15 na tutafanya upasuaji wa wagonjwa 6. Tayari tumeshafanya upasuaji wa wagonjwa 5 na mgonjwa mmoja atamalizika baadaye. Katika kambi hii tumekuwa na wageni kutoka Sweden na kutoka South Africa ambao ni wabobezi katika masuala ya kasoro za kwenye uso ambao wamekuja kutujengea uwezo pamoja na kufanya upasuaji na sisi. Sisi kama hospitali ya Bugando tumenufaika kwa sababu pengine sajari hizi zisingeweza kufanyika katika mazingira mengine, na ni wagonjwa ambao wamekuwa wakihangaika muda mrefu kupata haya matibabu, lakini kwa sasa tumeweza kuwapatia haya matibabu.
Umeona?
Mm.
Maki ile sasa ile ulazima ile.
Ya lazima sawa.
Ya ulazima. Kwa mfano mara kadhaa, kwa mfano sisi BRT wamekuwa wakifanya ile ya kurekebisha mdomo sungura.
Naam.
Kwa unapozungumza uso, uso umebeba eneo kubwa.
Kwa hiyo ni pamoja na hii pia.
Hiyo pia kwa sababu ndio hiyo anasema labda kuna mtu maumbile yake alivyozaliwa ndio yako hivyo, lakini kuna muda yanaweza kurekebishika.
Na hiki kinachozungumzwa hapo Shadrack, yani huo uso muonekano au ile muundo wake, yani kwa sababu kuna mwingine anakuwa uso unakuta umejaa kama kokoto kokoto fulani hivi, sio kama wewe ukutana na watu wa aina hiyo.
Wapo wa hivyo ndio.
Ndio hiyo ama ni ile ambayo pengine inahusisha kuharibika uso kama si niseme
Nafikiri ni hii surface ya nje.
Ya nje.
Kwa sababu hata wao wamesema pia haihusiani na fuvu.
Okay.
Kwa sababu Kwa sababu fuvu lipo ndo lina hiyo tunasema morphology ya mtu inaundwa na fuvu lilivyotengenezwa.
Ni nje tu.
Yes.
Kwa kama hii kasoro inayotajwa haipo kwenye mifupa inayounda kile kichwa.
Okay. Hapo naanza kuelewa.
Kwa sababu moja ya mifupa migumu kuvunjika ni ile.
Yeah.
Sasa kusema kurekebisha kwanza,
Kwa shughuli.
wewe. Kwa hiyo hii surface ya nje. Na hata hao wanaotafuta urembo sio wao watafuta ile ya nje.
Ya nje sio ya ndani. Wanataka ile ambayo inaonekana.
Ushasikia binti anasema nimeumbwa nina kisogo, nitoe kisogo.
Ya, unakuta Kama bango lina wigi linagoma.
kinabaki vile vile. Kwa hiyo ile ipo.
Hivi wigi linagomaga ukiona kisogo? Au mnatafuta kubwa
Wanatengeneza kulingana na kichwa chako.
Nitaka kusema kwani hayapo ya
Unaenda kupimwa kabisa kichwa.
Wanakutengenezea kulingana na wewe ulivyo.
Okay.
Kwani mnaenda kutengeneza pia nayo?
Sikushona. Si wanashona.
Anatoka nje. Si anatoka nje.
Hata hapa kwetu wapo wataalamu wanashona, wala sio nje.
Ndio yale
Yaani ya kushona labda hata nywele viwanda vipo.
Ndio yale kushona ukiloa yananuka sana, ndio ya hapa nchini au yote tu.
Yote tu unatakiwa ufanye usafi.
Wallahi kichwa.
Sawa.
Unasikia anaepuka kunyeshewa kama kitu.
Yaani wanawake wanafunika nywele, yaani aloe na kaweka kuloa ila kichwa. Sasa mimi nikajua wale wanaogopa gharama, kumbe wanaogopa kunuka.
Nywele zikishaloa gharama tena kwenda
Haiwezi kufuliwa baada ya kuwa
wanaliosha, wanalifua na sabuni kabisa na wanaliosha, ila sasa ndio hela tena gharama.
Hauoshi wewe nyumbani?
Saluni. Natakiwa utaalamu.
Kichwa kinapelekwa
Mnanichosha. Mimi nikajua wewe tu
Unakiacha saluni unaenda nyumbani, kishakauka wameseti unaenda kuvaa.
Ukajua shada kunatia kwenye dishi.
Sukutua pale.
Sasa litakaa vibaya, kuna
Unalianika kwenye kamba unapiga kibanio.
Wanabongonyoa.
Hapana, litakuwa vibaya. Kuna utaalamu na ndio maana wapo wataalamu.
Sawa. Tujiongee mpaka sokoni.
Utaalamu jamani.
Sawa.
Utaalamu wa nywele sawa bwana.
Naye vipi tena huyu naye?
Agnes.
Ama leo kuna tatizo la kiufundi pia.
Tunaweza tuka
Angalia taarifa, utasikia taarifa. Watu wa Sauti Asubuhi taarifa.
Hapo itafika mahali tutazikataa hizi taarifa. Hizi taarifa inabidi tuzikatae. Okay, wewe tuone kama tutamfikia. Agnes, habari asubuhi. Bado.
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 Tutaunda tume. Tutaunda tume au kwamba
Tujaribu huko tuone.
Tufanye njia nyingine
kwa namna ya huyu Kwa huku namna hiyo.
kwa huko. Eti kwa namna ya huyu. Kwako hapana. Kwako hapana.
Kwa namna ya huyu wanaelewana vilema. Kama yupo getini au yuko ndani au yuko ataelewa.
Huku in fact imekuwa ngumu huku.
Nani ni Network.
Cheki huko tuone.
Ngoja tuone.
Okay.
Ngoja tuone. Bwana, tunamtafuta Agnes tuweze kuhitimisha naye sehemu hii ya mwisho iliyosalia hapa msikilizaji.
Ya, ikiwa Ijumaa jamani, tunaendelea kuwakaribisha zaidi zaidi wote ambao mnatusikiliza na ndugu yako ambayo yuko mbali, karibu sana katika ibada ambayo itafanyika hapo Moravian, ushirika wa mjini Moravian pale Majengo. Jamani, kwa wale ambao hawapafahamu ni hapo, ni rahisi sana.
Sawa, tumempata Agnes jamani.
Agnes.
Na naomba nimlete kwenu.
Asante. Agnes. Salama kabisa, habari ya kwako Agnes?
Salama, mnamtafuta wakati mlishanipata.
Kwani uko wapi?
Niko sokoni mazao hapa.
Aha, karibu.
Asante sana. Nimefika sokoni hapa. Jamani, uongozi ni mpya.
Aha, ehe.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hapa Oliver Kweli in charge na manager wake atakuwa atapata bei nzuri leo.
Aha.
Yuko hapo?
Yuko hapa Oliver. Amerudi.
Na sisi tumefurahi bwana.
Mpe Oliver sasa. Salama kabisa Oliver, habari za asubuhi?
Salama kabisa, habari ya siku nyingi.
Salama kabisa ndugu yangu, tumefurahi kukusikia. Karibu sana, tupe bei za mazao kwa siku ya leo.
Nimefurahi kusikia, lakini naamini Jumatatu tutakuwa pamoja kwa sababu sasa na mimi mtu mgeni. Sasa Jumatatu bei nzuri kabisa kwa kufurahia.
Kwa hiyo leo hamna.
Leo tutasoma kwa sababu ya ugeni wa ofisi, ndio tunakabidhiana ofisi.
Okay.
Na wewe umekuwa mgeni tayari?
Sasa ya kuwepo.
Bara karanga vipo akaribia hapa kufanya pale.
Sawa, za kuonja mpe huyo huyo.
Eti za kuonja mpe huyo yatuletee.
Hapana, nataka mwenyewe ili nimpatie kiasi na
Bas. Kuna nini tena? Kuna nini tena?
Asante sana mchaji. Mchaji umetisha sana bwana.
Kuna nini tena? Kuna nini tena?
Asante sana.
Asante sana.
Jamani, ni karanga tu.
Unasema bas, kuna nini tena?
Nafikiria karanga za kupewa na in charge.
4 kamili asubuhi Afrika Mashariki hapa. Bwana, saa yako ama simu yako inakuambia muda, si ndio?
Hii hapa
Inakufahamisha muda. Ila muda unakuambia aina ya watu wanaokuzunguka. Tuko pamoja? Naitwa Mwande.
Mimi ni Mathias Njibala, mwalimu mkuu. Tukutane Jumatatu.
Mimi ni Teddy Nkungwe, mtoto wa Masale.
Hivi Jumatatu
Karibu sana Jumapili pale kanisa
Of course Jumatatu.
Kwenye kipindi hiki Jumapili, Jumatatu.
la Moravian. Kwenye kipindi Jumatatu, lakini pale kwenye ibada Jumapili saa 6.
Ila kuonana Jumapili.
Mwangaza inafuata hapa. Good morning.
Kata tamaa, kuna wakati nilikosa furaha, nikajipa moyo kuona wana Israeli kupita bahari ya Shamu, nikapata nguvu niliposoma neno lako.